Miaka 35 iliyopita alizaliwa mtoto wa maajabu. Mtoto huyo wa maajabu makubwa hakuletwa duniani kibahati mbaya. Alikuja kwa makusudi ya kukomboa sehemu kubwa ya watu waishio duniani. Ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 1985, mida ya saa 10:30 adhuhuri, mvua ikinyesha na giza likitawala, huku radi kali zikipigwa, na ndipo sauti kali ikasikika ikipasua maanga, na mtoto wa maajabu akisikika akipaza sauti kali sana, nyaa nyaa nyaa. Watu mbalimbali walipata habari kuwa mtoto wa ajabu amezaliwa, japo hawakujua mtoto huyo kazaliwa maeneo gani. Kutokana na umaarufu wa mtoto huyo, siku za usoni watu wengi walikuwa wanatamani sana kujua kwamba huyo mtoto maeneo gani. Matabibu na wasomi na wasoma nyota, watabibu na wasoma nyota walitamani wamuone kutokana na sababu mbalimbali walizokuwa nazo. Wengine walitamani kumuona mtoto huyu sababu waliota ndoto kuwa mtoto huyu atakuwa mkombozi na tegemeo siku za usoni, na wengine walitaka kumuona mtoto huyu ili wapate kumwangamiza, sababu walijua mtoto huyu akikuwa atawaharibia mipango yao miovu katika maisha. Endelea kuangalia Bongo Connect na tutaendelea kukupa stori siku zinavyozidi kuenda, stori zinazohusu mtoto wa maajabu. Usikose toleo lingine linalofuata linalomhusu mtoto huyu wa maajabu. Atafanya nini na je, ataangamizwa? Uko na mimi Golden Voice once again, na unaangalia Bongo Connect.